Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tuko maeneo ya Arusha nchini Tanzania.
Maeneo haya yana nyanda mbili, nyanda za juu ambako kuna Mlima Meru na nyanda za chini ambako kuna wakulima wa mpunga. Mpunga ni zao muhimu sana hapa, linawapa wakaaji wa hapa ajira, chakula na pia kazi.
Na hii ni safari yetu ya pili kuwa hapa. Mkulima wetu ametualika tumsaidie kwenye shamba lake.
Haya basi, tuende tukutane naye. Tulimtembelea Ndetaniswa hapo awali na kumwonyesha vitu vichache. Ni mkulima pekee wa kiasilia au kikaboni katika eneo lake na ana shamba lenye shughuli nyingi.
Ndetaniswa, tumefurahi sana vile umetualika tena hapa kwako.
Ndio Naomi.
Umekuwaje?
Mimi naendelea vizuri, lakini nimefurahi sana, nipende kualika mje mkanitembelee kwa sababu kazi yangu sidhani kama itakuwa iko vizuri pasipokuwa na mtaalamu. Kwa hiyo nikapenda mje mkanishauri tena kwa upande wa lishe kwa kuku, kwa upande wa ng'ombe, kwa upande wa mpunga pia, ili niweze kuwa na mafanikio mazuri.
Sasa Ndetaniswa, ukulima ukoje tangu tulipokuwa hapa?
Ukulima kwa kweli uko vizuri. Kwanza mliniletea viazi lishe, nikaviotesha, vilikuwa vidogo. Lakini nikaviotesha sehemu niliyootesha, nimevuna na nimeuza. Kati ya vile mlivyonipa nimepata hapo shilingi 50,000. Bado nikatoa mbegu, nikaotesha tena eneo lingine likubwa, lakini baadaye unaweza ukaenda kulionea. Alafu nikija kwa mboga, nimeweza kuotesha mboga nikaboresha mpaka viungo nimeweza kuotesha. Sasa hivi viko shambani na vimeshakuwa tayari kwa kupeleka sokoni. Mlipokuja mimi kuku nilikuwa sina. Lakini mkanipatia kuku. Kuku wale, changamoto ya kwanza niliyopata walikuwa wakianza kula mayai. Lakini baadaye nikadhibiti awali tena. Sasa hivi wametamia kuku watatu. Alafu huyu mmoja akawa ametotoa vifaranga 10. Nikatengeneza banda pembeni kidogo, wale wenzake wakala wale watoto. Wakaliwa wanne wakabaki 6. Kwa hiyo mafanikio naona ni mazuri. Na mimi nikawatenga sasa wale hawakuweza kuingia tena kule.
Wakula,
Kwa hiyo sasa wako kivyake wanaendelea vizuri.
Vizuri. Na upande wa mboga?
Kwa upande wa mboga ziko vizuri kwa sababu zingine ziko shambani, zimekuwa tayari mpaka na viungo. Kwa hiyo nitatakiwa sasa hivi nipeleke sokoni.
Asante sana.
Haya basi, Ndetaniswa, tunashukuru sana kwa wewe kutualika hapa. Tutaona vile tunaweza kusaidia leo. Umesema tushughulikie mambo ya nini na nini?
Mpunga, kuku na ng'ombe pamoja na mboga.
Bila shaka Naomi, tutaketi chini tuone, tujadiliane tuone tutaanzia wapi na tutamsaidiaje Ndetaniswa ili akuwe mkulima shaped up kabisa.
Kweli kabisa.
Nitashukuru sana.
Kambi yetu ya hema iko tayari na tuko tayari kwa kazi. Tony amemchukua Ndetaniswa kumtembelea mkulima mwingine ambaye mpunga wake unafanya vyema. Wakati wakiwa huko, nilikagua shughuli shambani na kugundua kuwa ng'ombe hawajachanjwa kutokana na ugonjwa wa ndigana au ECF, kitu cha kushughulikia kwa haraka.
Real IPM wanatengeneza bidhaa za kibiolojia au kiasilia kusaidia wakulima kupata mavuno mazuri kuanzia upandaji mpaka uvunaji. Gideon kutoka Real IPM yupo hapa katika shamba la Gibron. Lazima niseme mpunga wake unaonekana mzuri kuliko wa Ndetaniswa. Bwana Gideon, ni vizuri sana kukupata hapa. Ndetaniswa, umejionea mpunga.
Ndio.
Mawazo yako ni yapi?
Okay, asante. Mawazo yangu mimi ningetamani utaalamu na mimi niweze kuupata kwa sababu nimeona hili jedwali liko tofauti na hili lingine hapa.
Ameweza kutumia nini hapa akaweza kunionyesha mafanikio mazuri kama niliyoyatamani. Kwa hiyo ningependa aniambie ni jinsi gani alivyopata ili jaribio hapa lizuri ili niweze na mimi kwenda kufanya hivyo.
Ambacho mtaalamu amesaidia hapa, walinielekeza vizuri namna gani ya kuandaa kabla ya kuotesha, kuanzia kwenye mbegu, alafu kufuatia kwenye miche. Maana ile miche walinielekeza tu unaweka kwenye maji, baada ya dakika moja ndio nachukua inaoteshwa.
Unaweza ukanionyesha jinsi ya kuandaa mbegu na mpaka pale kuandaa miche, jinsi ya kupeleka shambani?
Inawezekana kabisa tutafanya ili uone na muweze kufanya wote. Tumekuja tu tukaona tuanzie hii kazi hapa kwenye shamba la huyu bwana ili iwe kitovu cha watu wengine pia kupata hii teknolojia yetu mpya ya kutumia vitu vya kawaida kabisa kusaidia mmea bila kuweka mambo mengi, mambolea, manini. Kwa tutafanya hapa leo na utaona kuanzia mbegu inachanganywa na dawa mpaka miche inapoingizwa kwenye dawa ili ipate dawa na kuendelea kuanzia hapo juu unafanyaje.
Kupata mavuno mazuri ya mpunga, daima anza na mbegu safi, nzuri na zipande kwenye kitalu kizuri. Unaweza kutumia Sustain kutoka Real IPM kupata mavuno mengi na Regain kuzuia kuvu ya mpunga au rice blast. Sustain hukinga vijipu au nematodes na kusaidia mpunga kuchukua fosferi na nitrojeni kutoka kwenye udongo, kufanya mmea kuwa na afya zaidi. Unatakiwa kutotesha udongo na Sustain mara tu mpunga unapokuwa katika kitalu. Kisha, wakati wa kupandikiza, chovya miche katika mchanganyiko wa mililita 20 za Sustain na lita 20 za maji. Acha miche ikae kwenye mchanganyiko angalau kwa dakika 2. Pandikiza miche na kisha totesha mara 3 katika mwezi wa kwanza, kisha mara moja kwa wiki, ukitumia kile kile kiwango tu cha mililita 20 kwenye lita 20 za maji kwenye robo ekari. Utumiaji wa Trichoderma huhakikisha asilimia 30 zaidi ya mazao. Kisha kukinga ugonjwa wa kuvu wa mpunga, tumia Regain. Hii ni kinga ya kibiolojia na haiachi kemikali kwenye mimea. Changanya mililita 40 kwenye lita 20 za maji na upulizie kila wiki katika kipindi cha mwezi wa kwanza baada ya kupandikiza, na kisha mara moja zaidi. Hii itazuia kuvu wa mpunga. Utumiaji wa Regain na Sustain inamaanisha mpunga wako utakuwa vyema na kila mmea unatoa nafaka zaidi, hivyo unapata mavuno mengi na hauna mabaki ya kemikali kwenye mazao yako. Hizi bidhaa ni salama kutumia, hauhitaji mavazi yoyote ya kujikinga.
Sijapata dhara lolote, na hata nimeishika na mikono. Kwa mfano wakati wa kuotesha ile miche nimeshika na mikono kabisa, nikaweka kwenye ndoo dakika moja, afu tukaotesha, afu tukachukua tukamwaga juu ya ili boda ambalo tumeotesha, lakini sijapata dhara lolote.
Kwa utumiaji wa Regain na Sustain kwenye mimea yake ya mpunga na kufuatilia ushauri wote kutoka Real IPM, Gibron anavuna magunia 32. Hii ni karibu na mara mbili ya magunia 19 alizokuwa akipata hapo awali kabla ya kuanza taratibu hii mpya. Nadhani Ndetaniswa atafanya vema kwenye mpunga wake kwa kufuata taratibu hii. Sasa hebu turudi shambani kabla Naomi apate wasiwasi.
Nimempata Daktari Mbwile aje kutujuza zaidi kuhusu ndigana na kwa nini tunatakiwa kuchanja ng'ombe.
Namuona daktari anakuja na timu yake.
Ha, daktari, karibu sana.
Asante sana.
Inaonekana jambo hili ni la muhimu sana. Ng'ombe wanaopata ndigana wanaweza kufa, na kama hawatakufa wanaweza kukausha maziwa kabisa. Sasa mwanzo kabisa, hebu tueleze huu ugonjwa wa ECF ni ugonjwa upi?
Ugonjwa wa ECF kwa Kiswahili na wafugaji wengi wanaujua kama ndigana kali.
Aha.
Wafugaji wengi wanaujua na ni ugonjwa ambao unasambazwa na kupe wa kahawia hivi, wanaitwa brown ear ticks kwa sababu wanapenda kukaa kwenye sehemu za masikio na kichwa. Sasa labda kwa wale watu ambao sio wafugaji, uambukizaji huo unakuwa kama kwenye ugonjwa wa malaria, tunasema mbu ndio anayesambaza huo ugonjwa. Lakini kwa ng'ombe, kwa ugonjwa wa ECF ni kupe anasambaza.
Atajuaje kama ana ugonjwa huo?
Naam. Huo ugonjwa baada ya yule kupe mwenye ugonjwa kumwambukiza ng'ombe, Inachukua kama wiki 2 unaanza kuona dalili. Dalili ya kwanza kabisa unakuta tezi za karibu hapa na masikio kichwani, zile tezi huvimba. Baada ya kuvimba hizo tezi, utakaa muda kidogo, alafu utapata joto linapanda, zinakuwa zaidi ya 39.5 kwa sababu ile ndio normal temperature ya ng'ombe. Inakuwa 40, 41. Baada ya muda huo utakuta sasa tezi, mambo mengine yanakuwa yameharibika huku. Utakuta tezi ambazo zipo karibu na mguu wa mbele wa ng'ombe nayo inavimba. Halafu pale utakuta ng'ombe anaanza kuhema. Mdomoni ukimwangalia zile fizi zake zinakuwa kama nyeupe nyeupe hivi. Halafu anakuwa ukitoa ulimi ukigeuza na kule nyuma kwenye uke ukiangalia utakuta ana kama vidoti doti kama kachomwa masindano sindano hivi anapata hizo. Kwa hizo ndio zinaitwa dalili za ugonjwa huo. Sasa njia mojawapo ya kukinga ugonjwa ni kuogesha. Ndio maana unaona nchi nzima kuna majosho yamejengwa, dawa ya kuogesha inauzwa kila mahali, hata serikali inatoa ruzuku ya dawa ya kuogesha. Kwa hiyo yeye labda kama hajaona hiyo ugonjwa ni kwamba ni muogeshaji mzuri wa huo ugonjwa.
Aha.
Ndio. Halafu vile vile kama ng'ombe angeugua kuna tiba. Unatumia dawa ambayo inaitwa Bupavacon, ambayo ni kama Butalex, unatibu hiyo na ng'ombe atapona kama umewahi kutibu. Ukichelewa kutibu ng'ombe anakufa.
Naomba nikuulize sasa, mimi na mifugo nikitaka kujikinga nitajikingaje sasa?
Ndio. Kwa miaka mingi tulikuwa tunatumia tu hizo njia za kuogesha na kutibu na ng'ombe bado walikuwa wanakufa. Lakini kwa sasa hivi kuna chanjo ya ndigana kali ambayo kwa kitaalamu inaitwa ECF-ITM. Ina maana kwamba hiyo chanjo una muinfect ng'ombe, unamdunga sindano ya chanjo, halafu unampiga na alamycin, dawa ya kukinga. Na unampiga mara moja kwa maisha yote ya ng'ombe. Mara moja tu.
Mara moja tu.
Mara moja tu, hurudi. Na ni kitu kizuri kwa sababu hata gharama yake ukichukua sio ghali.
Ni pesa ngapi kwanza?
Ukienda kwa mfugaji kama hivi ng'ombe moja ni shilingi 15,000. Sasa 15,000 kwa maisha yote ya ng'ombe ni hela kidogo sana.
Hiyo sio mingi, sio?
Sio kila mwaka unakuja unarudia unarudia. Ndio.
Na sasa Ndetaniswa atatoa hii chanjo wapi?
Hii chanjo sisi kuna kampuni ya Ronem International, ndio kampuni yetu sisi. Ndio waagizaji wa hiyo chanjo hapa nchini. Lakini baada ya kuagiza inasambazwa kwa wale watu wote ambao wamefundishwa kuchanja. Nchi nzima wako zaidi ya 200. Aidha utatupigia simu, naweza kukupa simu yangu, au utaenda ofisi ya halmashauri ya mifugo. Uliza tu pale, nataka mtaalamu wa chanjo ya ndigana kali, utapata mara moja.
Unaweza tu kuchanja wanyama wasiotarajia ndama na ndama mwenye umri wa zaidi ya mwezi moja na wanyama walio na afya tu. Wanyama wenye ugonjwa wa kwato na midomo na ugonjwa wa ngozi hawawezi kuchanjwa mpaka mwezi moja baada ya kupona. Chanjo lazima ifanywe na afisa wa nyanjani aliyefunzwa, na chanjo inatakiwa kubarafishwa na afisa wa mifugo au nyanjani mpaka iwe tayari kuchanja. Kama hautahifadhi kubarafishwa, chanjo haitafanya kazi. Kwa sababu chanjo itatumia kinga mwili au antibiotic, unatakiwa kumwaga au kutotumia maziwa kwa wiki moja baada ya kuchanja. Ndetaniswa anataka achanje ng'ombe wake. Daktari Mbwile ametayarisha timu yake tayari. Kuchanja kunahitaji angalau ng'ombe 40 na maafisa wa nyanjani kadhaa wakifanya kazi. Kwanza tunatayarisha chanjo na kisha kuwaleta ng'ombe. Tunawakagua joto mwili na kuhakikisha sio wagonjwa na kutoa ng'ombe wenye kutarajia ndama, wanaougua na ndama wachanga. Kisha ng'ombe wanatibiwa na kuachiliwa kwenda zao. Hii ni mara ya mwisho watahitaji hii chanjo.
Naomi, kumbe uko hapa.
Hey, natumia ujumbe mfupi kwa wakulima wetu
Hey, je, wafanyaje? Kwa nini?
kwa sababu sina pesa ya kupiga simu.
Aha, ungetaka basi kupata muda wa maongezi bila malipo yoyote.
Hey. Kabisa eh.
Basi utajiunga na Geopol.
Geopol ni kina nani?
Geopol ni shirika la utafiti ambapo ukijiunga nao alafu ushiriki katika utafiti wao utapata muda wa maongezi bila malipo kabisa.
Bila malipo. Haya, wacha mtu anaanza mtu anafanya kivipi?
Haya, sasa basi utatuma ujumbe mfupi ukiandika jina join kwa 70555. Sawa sawa. Haya basi turudi kazi.
Kabisa imeenda.
Naomi, naona ng'ombe zote wamewekwa alama. Kazi nzuri kweli.
Asante.
Hongera.
Asante. Unajua wakulima wengi wanapoteza mifugo yao kutokana na magonjwa kama ndingana kali. Hili hali wanaweza kuzuia kwa kupiga chanjo, sio?
Ndiyo, bila shaka. Kumbuka ni rahisi kuzuia kuliko kuponya. Usiende mbali, tutarudi baada ya mapumziko. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Bado tuko hapa wilaya ya Meru, Arusha, Tanzania, ambapo tunaendelesha kuboresha shamba la Ndetaniswa.
Naomi, bila shaka umefanya kazi nzuri kuwachanja ng'ombe hawa wote. Lakini wajuaji, hapa Tanzania karibu kila shamba iko na kuku. Sasa mimi naona ni vizuri tuende tupate mtaalamu waongee na Ndetaniswa amfundishe kuhusu ugonjwa ambao unaweza kuzuiwa na chanjo, ugonjwa wa kideri.
Haya, tuonane baadaye.
Haya basi, Ndetaniswa, unafuga kuku wa kuuza au wa kula hapa nyumbani?
Kwanza familia ipate ndio uweze kwenda kuuza, kwa sababu ukisema ni kwenda kuuza, usipojali familia utakuwa hujafanya kitu.
Ehe. Ehe. Sawa. Na biashara imekuwa namna gani?
Biashara ni nzuri sana kwa sababu kuku mmoja nauza shilingi 12,000.
Ah, na wateja wako wengi.
Wako wengi.
Sawa sawa.
Kifaranga cha siku moja hivi nauza shilingi 2,000, cha wiki mbili nauza shilingi 5,000. Kwa hiyo unakuta iko vizuri.
Daktari, si matokeo mazuri hayo?
Hiyo ni hatua nzuri kwa wakulima kwa kweli, kwa sababu anaweza akapata faida na inaweza ikamuondolea na kupata pia anapata lishe kwa ajili ya familia yake.
Aha.
Kwa hiyo ni hatua nzuri.
Aha. Najua umetazama banda lake Ndetaniswa na najua umekagua na ukajionea mwenyewe. Sasa una mawazo gani kuhusu ulioyaona?
Kitu cha kwanza ambacho mfugaji Ndetaniswa anatakiwa kushughulikia labda ni tuseme ni katika ulishaji wa chakula. Nimeona kwamba mabanda hakuna vyombo vya chakula vya kutosha, na pia mabanda yake hayana maji kwa ajili ya kuku wapate maji ya kunywa. Jambo jingine ni kwamba anahitaji kufanya usafi kila wakati katika mabanda yake, kama ikiwezekana aweke manyasi au aweke maranda ili kuku wakae mahali ambapo ni pasafi zaidi.
Na kuweka kuku mahali pachafu kuna madhara gani?
Uchafu ukiwa hapa katika mabanda ya kuku ni kwamba wale kuku watapata magonjwa ambayo itamgharimu pia yeye katika kufanya matibabu ya wale kuku, na pia wanaweza wasikue haraka na vizuri kwa sababu wanakuwa katika mazingira ambayo ni kila wakati wanakuwa wanashambuliwa na magonjwa mbalimbali.
Tukizungumzia magonjwa ya kuku, Ndetaniswa, ushaipata magonjwa kwa kuku wako?
Kwa kuku wangu kwa kweli tangia nianze kufuga sijawahi kupata, kwa sababu nilikuwa na chanjo, nilikuwa nikiwachanja, na mara ya mwisho chanjo yangu imeishia tarehe 5 mwezi wa 7. Ndivyo ilivyoishia.
Kwa hivyo umekuwa ukiweka rekodi za chanjo.
Ndio.
Na sasa chanjo hii ilikuwa dhidi ya ugonjwa gani haswa?
Ilikuwa kwenye ugonjwa wa kideri.
Ugonjwa wa kideri kwa kweli ni ugonjwa ambao unasumbua maeneo mengi ya Afrika na nchi za Asia na nchi hata Latin America, na ni ugonjwa ambao unamaliza kuku ukishaingia katika mabanda, unafyeka kuku wote, asilimia karibu 100 inaweza ikaisha kwa mara moja. Ugonjwa wa kideri unasababishwa na virusi, na virusi hivi vinashambulia mfumo wa afya ya kuku mwenyewe, lakini ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambao vipo katika mazingira yetu tunayoishi. Ugonjwa wa kideri unatokea kati ya siku ya kwanza mpaka siku ya 14 baada ya kuku kukumbana na vile virusi vya ugonjwa wa kideri. Lakini ugonjwa huu mara nyingi unakuja katika dalili tatu kubwa. Mara ya kwanza unakuta kuku anakufa haraka kwa wingi kama anavyosema Ndetaniswa, bila kujaribu kuona dalili nyingine zozote. Kwa hiyo ghafla unakuta kuku wako wamepotea, wamekufa, wameanguka. Dalili nyingine ambayo tunaweza kupata ni kwamba wanapoteza pamoja na kufa, dalili zinaweza kushambulia mfumo wa fahamu wa ule kuku. Kwa hiyo unakuta kuku anatetemeka, anakohoa, anageuza shingo mara nyingine anaangalia juu, au anakuwa amevimba katika sehemu za macho. Na pia ziko dalili nyingi, lakini dalili nyingine ambazo tunaweza kuziona ni kwamba kama anavyosema kuku anaweza kuharisha majimaji au akaharisha mharo ambao ni wa rangi ya kijani.
Kuku wa Ndetaniswa wako tayari kupewa chanjo. Hivyo tulienda na Daktari Ngoi kwenda kwa duka lake la pembejeo kupata chanjo. Chanjo inaitwa Biovac au Temevac, inatakiwa iwekwe kwenye ubaridi mpaka ichanganywe na maji na kuwekwa kwenye vitoneshi kwa ajili ya kuchanja. Kitoneshi kimoja kinatosha kuku wake wote 50. Hivyo tunakichukua na kurudi shambani na kuanza kazi. Kuchanja kuku, weka tone moja la chanjo ndani ya jicho moja la kuku na goja lipepeswe ndani, au kwenye tundu la pua na goja mpaka livutwe ndani. Kumbuka kuna kili wakati unapochanja kuku, na rudia chanjo kila baada ya miezi 3.
Muda wa kuondoka umekaribia. Tusisahau ng'ombe wake. Harrison kutoka Unga yuko hapa. Anafikiria banda la ng'ombe wa Ndetaniswa ni ndogo kwa ng'ombe wake wa maziwa.
Hawa ng'ombe wawili hawafai kuwa kwenye cubicle moja. Ng'ombe mmoja anafaa kuwa kwenye cubicle ambayo ina upana wa hadi futi 4 na hadi futi 7. Inamtosha ng'ombe mmoja. Tunachofanya kitaalamu ni kwamba ukiwa na ng'ombe mmoja uwe na hivyo vyumba viwili kwa ajili ya kuprepare, kutayarisha ili ukipata ndama mwingine asonge kwenye hicho chumba kingine. Alafu ukiangalia na upande wa pili pia kuna nafasi ambazo ziko wazi, hazijakingwa na kwa ajili ya jua au kwa ajili ya mvua. Sehemu zile ambazo ng'ombe wanapumzika hawafai wakipumzika wakapatwa na kunyeshewa na mvua au kupigwa na jua. Wanafaa wawe katika mahali ambapo ni mazingira ambayo ni mazuri. Halafu ukiangalia upande wa chakula, anakopatiwa chakula, chakula kinawekwa chini, sio vizuri, kinafaa kuwa katika kuna troughs zake ambazo zinafaa kuwa ambazo ni special za kuwekea chakula. Na kitu kingine ni kwamba troughs kunafaa ya kuona ya chakula na kunafaa kuwa na ya maji. Kama anavyokula ng'ombe hapo anavyomuona ni kwamba anafaa kula na akipata kiu anywe maji kwa wakati ule. Kwa sababu sasa hii hapo unaangalia kwamba unaona hakuna maji. Ni kama ambaye anakula chakula halafu maji yanapatiwa baadaye. Afadhali chakula unaweza kumpimia masaa ya kumpatia, lakini maji yawe pale kila wakati. Ndio itaweza kumwezesha ng'ombe akaweza kula vizuri.
Na Ndetaniswa, ng'ombe wengine wako wapi?
Ng'ombe wengine ni wa kienyeji wameenda malishoni.
Okay, na sasa tarajio yako ilikuwa hapa, mpango wako ulikuwa vipi?
Mpango wangu ni kubadilisha wale wa kienyeji kuweka hawa wa kisasa ili niweze kujipatia kipato kwa ajili ya familia.
Ng'ombe wa kienyeji hawawezi kukupatia maziwa ya kutosha. Ukiangalia kwamba ng'ombe mwenyewe wa kienyeji hata akijifungua ndama, mpaka ndama asonge karibu ndio maziwa yaanze kutoka. Ina maana kwamba mwenyewe ameumbwa kwa ajili ya kutoa maziwa kwa ajili ya ndama yake, wala sio maziwa ya ziada ya kuuza. Hawa ng'ombe wa kisasa anaweza kujifungua sasa hivi na ukamtoa ndama akaenda na maziwa yakaanza kutoka bila kumuona ndama. Yaani unaweza kumwangalia ng'ombe kama mtambo fulani. Ukiujaza lishe vizuri ambayo ndio ilikuwa ni kama malighafi, atakupatia maziwa upande wa pili. Sasa kama nia yako ni ya kuweza kupandisha kiwango hadi kuweka ng'ombe wa grade, kuna njia mbili. Unaweza ukanunua wa grade moja kwa moja, ama kwa yule ambaye uko naye hapa unaweza kufanya utaratibu wa kumpatia mbegu ili wale ndama wanaozaliwa wawe wanazidi kupanda kiwango.
Sasa Ndetaniswa, unawapatia chakula gani ng'ombe wako? Nyasi na nini kingine unawapatia?
Ni nyasi tu unavyoona hivi.
Aha.
Sawa sawa.
Sasa unavyoona kwamba unawapatia nyasi peke yake ndio unaona hali yake ya afya iko namna vile. Kwa sababu nyasi hizi ziko na virutubisho ndio, lakini hazitoshelezi mahitaji ya huyu ng'ombe.
Sawa.
Kuna nyasi aina maalum ambayo unaweza ukampatia huyu ng'ombe. Kuna nyasi aina ya Napier. Nyasi aina ya Napier ambayo mtu mkulima huwa unaikuza mwenyewe shambani. Inakuwa inafika kiwango mzuri, unakata halafu unamletea nyasi, unamletea ng'ombe. Halafu nyasi zenyewe zikifika hapa, unafaa kuzikatakata kwa sehemu ndogo kama kipande cha inchi 3 hivi. Unakatakata ili ng'ombe asiwe na ugumu wa kuweza kula. Sasa nyasi zile za Napier na nyasi nyingi tu zile ambazo ng'ombe wanalisha kule, sana sana ziko na kirutubisho kinaitwa energy, tunaita energy, inakupatia energy. Lakini unahitaji pia virutubisho vya protini ili kuweza kupata maziwa na kuweka ng'ombe katika hali nzuri.
Ng'ombe wa maziwa anahitaji virutubisho, nguvu, vitamini na madini ili kukupatia maziwa vyema. Kwa ajili ya nguvu, unaweza kuwapa ng'ombe wako nyasi, majani makavu na mabua ya mahindi. Kwa ajili ya virutubisho, unahitaji kumpa viunganishi kama dairy meal na malisho ya virutubisho vya protein kama kaliandra. Wape dairy meal ng'ombe wanaotoa zaidi ya lita 5 za maziwa kila siku. Kwa kila lita 2 zaidi ya lita 5, mpe kila ng'ombe kilo 1 ya dairy meal. Kumbuka pia kuwapa madini zaidi ili wawe na afya. Wakati wetu wa kuondoka sasa umefika.
Ndio.
Shape Up umeona namna gani?
Wow. Mimi mnavyoniambia mnaondoka sasa hivi, najisikia vibaya.
Sasa umejifundisha yapi?
Kwanza, kupata chanjo ya kuku jinsi itakavyotibu. Pili, tiba ya ng'ombe. Hiyo nilikuwa sina kabisa. Lakini nashukuru sana nimekuwa nayo. Tatu, lishe kwa ng'ombe. Ng'ombe wangu nilikuwa nikimwangalia hivi naona ni mzuri kabisa. Lakini kumbe alikuwa hana madini. Lakini kuanzia kesho naenda kumchukulia madini. Nne, elimu ya mpunga.
Aha.
Kwa hivyo tukirudi hapa tutakuta mpunga mwingi.
Mpunga mwingi, ng'ombe mnakuta sio yule tena. Mnamkuta ni mwingine. Kuku mnakuta sio zile tena.
Sasa tunashukuru sana hata sisi Ndetaniswa, na bila shaka tutaonana wakati mwingine.
Mungu akipenda.
Tumefurahi sana hapa Tanzania na tunaona wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Je, wewe ni mkulima kama mimi? Waweza taka kutabasamu mpaka kwa benki kama mimi? Ni rahisi sana. Tuma neno join kwa 21606 na iShamba itakujibu kila siku, kila saa.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.